Eliud. Wewe mzee.
Wewe nani wewe Shayo?
Amka basi, muda unaisha, tunaachwa bwana ndugu yangu.
Tutaachwa na nani tena mwe jamani, tunaachwa.
Sasa ngoja kwanza, unaenda wapi hivi?
Nishikie. Eh? Unaenda si mlima Kilimanjaro?
Wewe unaenda wapi hivi? Mlima Kilimanjaro unapanda na suti?
Ah ah. Sasa wewe ulitaka tupande na nini? Wao walisemeje? Bwana.
Eliud, kwa hivyo unasikiliza maelekezo kweli? Watu wakiwa wanatoa maelekezo, unasikiliza maelekezo?
Huyu jamani.
Eh?
Sasa mimi siwezi, mimi mwenzenu nimejaribu kutokuwa nadhifu nimeshindwa. Sasa suti na shida gani suti?
Sasa unaenda kwenye send off au unaenda kupanda mlima Kilimanjaro?
Ni mlima Kilimanjaro ila tunapanda na viongozi, huwezi kujua nani atakuona, unatakiwa kuwa nadhifu. Wewe unavaa hivi kiuni hivi. Mawaziri tuko nao kule.
Sasa mlima ndio unatakiwa upande hivyo uvae hivi. Sasa wewe umeenda wewe
Ah, wewe mimi nivae ya utumbo hiyo? Hapana wewe, mimi twende.
ila Wanyakyusa. Wewe Eliud unaenda wapi hivi?
Tunaenda juu kileleni.
Hivi watu mnawatoa wapi nyie lakini unaenda kupanda mlima na suti jamani?
Kwani wamewahi kukataza?
Haya.
Umewahi kujaribu zikagoma?
Hamna shida. Na hii nini?
Sisi simu hii kule utapatikanaje sasa, utaongeaje hivi na mamako mdogo nitaongea.
Nani amekupa hizi, mzazi wako?
Hey, ameanza kunichunguza tena mwe huyu.
Eliud sikiliza.
Jamani, we nini?
Unaenda kupanda mlima, mbona unanitisha? Utafika kweli kileleni na suti?
Ha.
Unaenda kuvunja rekodi.
We nimepanda nayo mlima Kasiupa Tukuyu ije huku. We twende.
Hai.
We nielekeze tu usafiri kitu siti yangu ameniwekea ndio.
Hamna shida. Hamna shida. Kama umeamua kupanda mlima na suti bana.
Yaani na shika kinainai huko. Shika kinainai.
Haina shida, haina shida.
Shika moya jamani, anashika vibaya, shika kinainai huko mwe jamani huyu.
Tutaona huu mlima utakufundisha adabu.
We nani dereva pakia hii. Twende.
Mlima utakufundisha adabu.
Kikubwa wewe ndio una
Hii suti utaiona kama mfuko wa simenti.
haiwezekani, si bango hili jamani, ndugu zetu wako hapa.
Unapanda mlima na suti.
Nani hili tunampa yupi hapa?
Kwanza gari imeshajaa, inabidi uchukue bodaboda.
Ah, kuchukua bodaboda itakudanganya.
Inabidi uchukue bodaboda.
Mimi naenda kileleni.
Inabidi uchukue bodaboda.
Nani mtu wa mizigo? Hii anaweka.
Jamani, huyu anaruhusiwa kupanda na suti.
Wewe nani amai kataza jamani?
Naomba mniitie kiongozi wake. Na umekuja na nani wewe?
Nani anakataza? Ni huko.
Naomba namba ya mzazi wako.
Nipeni siti ya dirishani jamani.
Huyu naomba namba ya mzazi wako.
Kufanya nini tena?
Nimwambie unaenda kupata shida.
Ndapataje shida jamani, naombeni siti ya dirisha. Sio hii. Wenye suti wapandi humu.
Haya.
Ah.
Unaitwa.
Twenzetu kileleni. Hii ni season ya 4. Kauli mbiu inasema uoto wa asili. Inasema kuimarisha uoto wa asili, kurudisha barafu kileleni kule.
Kuimarisha uoto wa asili mlima Kilimanjaro. Ehe.
Umeshanielewa vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo hivi ndio tunaondoka.
Ehe.
Nataka nione kama kuna mtu amewahi kupanda na suti hakufika, mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Lakini siwezi kupanda nikiwa ovyo ovyo.
Lakini unajua mlima unaheshimiana na watu.
Mimi naheshimiana na watu.
Na mlima unahitaji heshima.
Ndio.
Na umeamua kuheshimu mlima kwa kupandia na suti.
Ndio.
Haya. Mungu akutangulie. Lakini tutaomba namba za mzazi wako in case of anything.
Kwa ajili ya nini? Anything haiwezi kutokea kaka, nimejiandaa. Niko vizuri kiroho na kimwili.
Ila Wanyakyusa.
Nani mtu wa tule sasa. Hatuwezi tunywe chai ni huku huku bwana.
Twende tuka. Mbona twende kwanza ukaweke nani hiyo?
Tunywe chai, mlima na njaa unaweza kaanguka.
Twende ukaweke nani hiyo sasa.